Leo nimekutana na bajaji imeandikwa na ningependa niwasomee.
Mm.
Leo nimekutana na bajaji imeandikwa, watu wengi hawateseki kwa sababu hawajafanikiwa, wanateseka kwa sababu kuna aliyefanikiwa kabla yao.
Mm.
Kwa hivyo jiondoe kwenye hilo kundi la Mateseko International Airport.
Mm.
Hakikisha moyo wako unahifadhi vitu muhimu pekee. Usijiamuliamulie tu kuteseka.
Eti usiteseke International Airport hiyo ndio.
Yeah. Bwana
Mateseko International Airport.
Mateseko International Airport. Tamu hiyo. Watu wengi hawateseki kwa sababu hajafanikiwa.
Kwa sababu hawajafanikiwa, bali wanateseka kwa sababu kuna aliyefanikiwa kabla yao.
Mm.
So
Tunachosahau ni kwamba kila mtu ana muda wake wa kufanikiwa kabisa.
kila mtu ana muda wake.
Usifananishe stori yako na ya mwingine. Ya, kabisa kabisa. Na kabisa, na wengine unakuta pressure inakuwepo kwenye eneo la umri.
Kila mtu ana siku yake.
Mtu anasema kama Vido Vidox amefanikiwa akiwa labda kijana wa miaka 24, alafu mimi na 40, basi mimi nimeshachelewa.
Mimi na 40 sasa hivi, 45. Mimi na 30.
Kumbe kwenye mafanikio umri wakati mwingine huwa hauna maana yoyote.
Yes.
Yani baki kuwa ni namba tu.
Basi sawa, tukae kama watu tafadhali. Hongera sana na tunawapa maua yao mengi sana wale binadamu ambao huwa wanashiriki kwenye matukio mbalimbali kwenye mitaa yao, iwe ni msiba, iwe ni sherehe, iwe ni kuchangishana kutengeneza barabara, iwe ni kuchangishana sijui hela ya mlinzi, hela ya takataka, hawanaga noma yani.
Mm. Yeah.
Lakini pia tunataka wajirekebishe pia wale ambao wanadhani kuna mahali panavuja.
Mm.
Swali la Vido ndio ambalo linatu drive leo.
Kabisa. Swali lilikuwa ni kwamba mnamfanya nini jirani au mtu ambaye yuko mtaani kwenu pale hajihusishi na shughuli yoyote ya kijamii? Ya mfano shughuli za kuchanga takataka, hata yeye ana namna yake ya kukusanya taka kivyake na anajua anazipeleka wapi. Likipita gari la taka, yeye taka zake hazibebwi.
Atoi.
Kuna mfano kuna ishu ya ulinzi, kulipia ule ulinzi wale sungusungu wa mtaa, yeye hafanyi.
Yeah.
Kusafisha, labda mmekubaliana ya kwamba bana, huu mtaa wetu sisi kila Jumamosi basi kila mmoja atoke afyekefyeke huko nje kwake au maeneo ambayo ya jirani, ili kuepusha kuwa na wale mbu au wadudu ambao wataleta madhara kwa majirani wengine.
Yeah.
Yeye hafanyi, na isitoshe mlimkuta katika hilo eneo.
Yeah.
Mnamfanya nini huyo mtu?
Bana, mimi kwa mawazo yangu nadhani kwa sababu yeye ni mwenyeji wa eneo, yuko muda mrefu kama walivyosema, nadhani watu wa kwanza ambao wanatakiwa kwenda kuzungumza naye ili kujua changamoto yake haswa ni nini mpaka amekuwa hashiriki kwenye mambo yote yanayohusu mtaa ni viongozi wa mtaa.
Mm.
Kuna wale wajumbe wa serikali ya mtaa, inaenda unakutana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo inaanzia kwenye ngazi ya wajumbe.
Mm.
Kama ni mtu ambaye hashiriki kwenye chochote, kwa mfano ishu zinazohusu labda michango ya takataka, michango inayohusu mambo ya ulinzi, ni vitu ambavyo vipo kisheria, sio kwamba mtaa labda tu mmejiamulia nyinyi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ishu ya kutoa fungu linalohusu ulinzi, fungu linalohusu takataka, sio jambo la hiari, ni jambo la lazima, kwa sababu wewe pia unazalisha takataka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni viongozi wale wa mtaa kujaribu kumface jamaa na kumueleza kwamba bwana, wenzako wanasema wewe haushiriki chochote kwenye mambo yanayohusu mtaa.
Mm. Mm.
Kuna yale ambayo yapo kisheria haushiriki, lakini kuna yale ambayo yapo kibinadamu tu vile vile wewe unaonekana umejiweka mbali.
Mm.
Shida ni nini? Asikilizwe kwanza, yeye ajieleze changamoto yake hasa iko kwenye eneo lipi ambalo linamfanya ajione kwamba anatakiwa kujitenga.
Mm. Mm.
Asipokuwa na majibu yaliyonyooka, nafikiri kwenye baadhi ya mambo viongozi wana haki ya kumchukulia hatua kwa mujibu wa sheria.
Hapo mnaenda mnamchukulia hatua gani mfano?
Kwa mfano kwenye ishu ya
Mnaenda mnamkamata huyu bana, huyu atoage hela za ulinzi, anasema mimi najilinda mwenyewe na walinzi wangu kwako.
sasa hapana, hata kama una walinzi wako kwako, kwa mujibu wa utaratibu, tumeweka utaratibu kwamba sisi
Mm. Mm. Mkimwambia issue ya barabara anakuambia hilo ni jukumu la serikali, mimi nalipa kodi nyingi sana, mnaniambiaje nianze kujilipia kuchonga barabara sasa?
sasa ikitokea kwamba ye majibu yake amechagua kuwa kinyume, kitu cha kwanza viongozi wa juu wa mtaa watachukua hatua kwa mujibu wa sheria zinavyotaka.
Mm. Mm.
Lakini nyinyi pia wengine kama jamii, kwa mtu ambaye amechagua kujitenga na jamii yake, na yeye anatengwa.
Mm.
Anaachwa na yeye pia aendelee na mambo yake.
Hana shida yeye mkimtenga.
Shida atakuwa nayo tu.
Ipi mtamfungia barabara?
Nakwambia shida atakuwa nayo tu. Kwa sababu gani Vido?
Hapo umeongea kama mwenyekiti hapo.
Nazungumza kama mwenyekiti, shida atakuwa nayo.
Unamlazimishaje sasa haya? Yeye anajijua akajikava kwenye vitu vingi.
Yani hapana, hakuna mwanadamu unayeweza kujitosheleza kila kitu.
Lakini
Lazima kuna vitu utahitaji watu.
Okay, lakini hoja yake ya kusema kwamba okay, labda barabara kuitengeneza sio jukumu lake, ni jukumu la serikali.
Nakupa mfano.
Wewe kama mwenyekiti ungechukuaje?
Sasa wewe umesema barabara sio jukumu lako, ni jukumu la serikali.
Kwa hiyo hachangii, hataki kutoa mchango wa kutengeneza barabara, kuchonga.
Sisi kama mtaa tumeona hii barabara ilipofikia hapa, tusiendelee kuisubiri serikali, na sisi tufanye kwa nafasi yetu.
Yes.
Kwa hiyo tunataka na wewe ushiriki. Kama hafanyi, tafsiri yake ni kwamba yeye anatakiwa kuzuiwa asitumie barabara.
Hao sasa mnamzuiaje na ni haki yake?
Yani haki, hakuna haki bila wajibu Vido.
Sasa wajibu huo, wajibu anatakiwa kuwajibika ni anayetakiwa kutengeneza barabara, sio yeye.
Haki inaendana na wajibu. Yeye ni wajibu wake pia kushiriki. Kwa mfano, ngoja nikupe
Yeye yuko tayari hata kama ikiwa mbovu yeye atapita. Yaani hana shida yeye barabara tena na makorongo, yeye atapita. Kwenye msitengeneze ili yeye apite kwenye barabara.
Sasa sawa, hilo ambalo pengine kwa jibu la kutaka kusema kwamba mwenye wajibu pengine ni serikali, sawa, unaweza ukamuelewa kwenye yale mambo ambayo mwenye wajibu labda sio yeye, lakini shida inakuwa kwenye yale mambo ambayo anapaswa kuwajibika, kama hilo jukumu la ulinzi, kushiriki pia mambo mengine ya kijamii. Nitakupa mfano mmoja, nataka nikupe mfano wa kuna sehemu aliwahi mtu kususiwa msiba. Aliwahi kupata msiba akiamini kwamba kwa sababu yeye alikuwa hashiriki misiba inayowahusisha watu wengine. Yeye alikuwa yuko busy na mambo yake tu, hashiriki chochote kinachowahusu watu wengine. Ikatokea yeye akapata msiba nyumbani kwake. Akaamini kwamba kwa sababu ni mtu mwenye kipato, anajiweza kiuchumi, maana yake akafanya vitu vyote vile vinavyohusu gharama yeye mwenyewe, akaandaa pale chakula taratibu zile vile inavyotakiwa, halafu akiamini kwamba wale wanaomzunguka watakwenda kushiriki pale kwa sababu kuna msosi na nini, maisha yataendelea. Lakini kilichotokea, watu walichagua kumsusia, wakaenda kushiriki katika baadhi ya kazi zile za pale msibani, kwa sababu aliyefariki ni binadamu. Lakini baada ya hapo, ilipofika kwenye kipengele kinachohusisha kula, watu walisusa chakula, waambia wewe chakula chako wewe kula mwenyewe, usidhani sisi kilichotuleta hapa ni chakula.
Kuna wengine hawaogopi hilo. Hivyo unajua wengine hata ukimuonesha kwamba nyinyi mtamsusia msiba hana shida. Sasa ataita ndugu zake watakuja kama ni wachache. Wengine wanakodi hadi watu siku hizi.
Sasa wewe atakuwa sio binadamu.
Anyway, mimi kwa upande wangu of course sometimes inakuwa ni ngumu kukutana na watu wa design hiyo.
Yeah.
Watu wa design hiyo wapo hata mashuleni, wapo kwenye maofisi. Yaani kuna watu wao tu wanasema yani inawezekana mfano ofisini mnaenda kwenye kazi alafu inatokea changamoto yoyote ya kutatua, ila mnajijua kwa taratibu za ofisi itachukua process ili ile changamoto kutatuka. Mnajiorganize bana, hebu tuchukue hela kidogo za kwetu tutumie, alafu ofisi itarudisha. Kuna mtu atoi. Yaani kuna mtu tu ana tabia hiyo, wajibu wa ofisi kulipia hiki. Na yuko sahihi, ni wajibu kweli kulipia. Ila nyinyi mkipima mnaona yani tutafeli, tutaanza mchakato labda mwanzo tena, kwa sababu mpaka ofisi ije ipitishe. So kwenye maisha ya kawaida tuna watu wa design hiyo. Kwenye issue za kijamii, huenda wewe ndo uko hivyo. Mimi sana sana tu nikupe tu ushauri. Maisha yanahitaji watu kwa namna nyingi, sio kwenye misiba, sio kwenye furaha tu. Huenda inakuwa ni wajibu wa sehemu fulani kufanya, lakini kuna muda unaweza ukafanya sehemu yako wewe na ikajenga maana au ikabadilisha maana ya watu wengine au maisha ya kiujumla pale. Mfano, mtaa unachangisha 10,000 kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Umejiridhisha kabisa zile fedha zinazochangishwa kuna kiongozi ama kuna uaminifu ndani yake na barabara itajengwa. Shida iko wapi ukaitoa 10,000 mara moja kujiepusha kwenye vitu vingi ambavyo wewe umeongelea misiba, umeongelea nini, zinaweza sio issue. Kuna siku wakati unarudi bahati mbaya ukakabwa, watu wakaona, wakakusaidia. Kuna siku ilitokea umepata ajali, watu wa mtaani kwako waliona, wakakusaidia, wakawa kwanza. Lakini endapo kwa sababu umejitenga nao, kwa kuna matukio kama hayo ambao wao wanaweza wakaamua kukuangalia kama vile ambavyo wao wanaona wakikushirikisha huo unawaangalia. So kwa namna nzuri ya kuishi maisha mazuri, sio kwa sababu unaogopa, sio kwa sababu eti watu waje watanionaje, no. Ifanye tu kwenye sehemu ya kwamba na mimi nafanya hebu wajibu wangu kwenye kurekebisha vitu viwe vizuri. Ni kama vile ambavyo unamsaidia mtu ambaye umekutana naye humjui. Kwa maana gani ukishindwa kutuchangia shilingi 10,000 ya mlinzi mtaani, ambaye wewe mlinzi sio lazima kulinde wewe. Wewe sawa umejikinga, una walinzi wako, lakini Lakini kuna watu wengi ambao unaweza kuwa umewasaidia hawakuwa na uwezo wa kukusanya 30,000, ndio maana wakaigawanya kwa wengi hiyo 10,000 10,000 ili wawe na wao wawe sehemu ya ulinzi. Kwenye ushirikiano wa kimaisha ambao tunaamini sio tu huku duniani, kuanzia sio huku, yani inamaanisha mtaani, uraiani, hata shuleni ulikuwa una make sense sana kwenye mambo mengi.
Sasa
Yaani haijalishi una penseli 5 na penseli 10, lakini kuna siku penseli yako inaweza ikakatika, huku umesahau kichongeo, na ambaye ana penseli moja kwa sababu yeye babake alimnunulia moja akanunua na kichongeo kwa tahadhari, siku hiyo akakusaidia wewe kichongeo na ukachonga, wewe mwenye penseli 5 na ukaitumia. Kwa hiyo kwenye kuishi kina jamii, kwenye kuishi na watu wengine kwa namna yote, hiyo nimeongelea ni matukio ya mbali. Kuna siku nyumba yako itawaka moto, we haupo, watu watakuzimia. Umeelewa? Lakini kama hivyo wataangalia utawaka tu, kama ukija kwenye nyumba zao ndo watazima, wakwako watauacha, hata fire wanaweza wasipige. Mimi nitatoa mfano mmoja. Kwenye nyumba ambayo mimi nakaa stand alone ile, niliwahi kutoka siku moja nimefungua bomba la maji ili maji yakitoka yajae. Kwa bahati mbaya nilivyoenda kazini nikapata kazi ya safari nikaunganisha. Sijui unanielewa?
Kama naiona hiyo.
Sasa lile tanki la maji kumbe akatoka kesho yake. Mimi sipo na nyumbani hamna mtu. Likajaa.
Unakuta makochi yanaelea.
Sijui unaelewa? Sasa limemaliza kuja ni uzuri ni la nje.
Yeah.
Likijaa linamwaga maji, sasa yanasikika pa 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 pa. Kwa yale maji kama yanatoka masaa 24, wewe ndani ya masaa 24 maji kwako yanamwagika. Sasa kwa sababu nakaa peke yangu, uzuri mmoja alinicheki jirani ambaye hatuongei sana tu nini, lakini tuna group. Akaniambia nasikia kwako maji yanamwagika kweli leo toka jana usiku. Sijui ni bomba limeharibika, hebu ungetoka uchungulia ufunge, akijua nipo. Bahati nzuri alivyonipa ile taarifa nilishukuru na nikamtafuta mtu ambaye najua angeweza kwenda kulifunga lile bomba ili maji yasizidi kumwagika. Kwa maana gani? Bili ilichangamka, lakini angekuwa ni jirani ambaye siongei kabisa, sina mastori, sina lolote, ningekuta bili ya hela nyingi kwa sababu ya uzembe wa kitu.
Angekuacha tu.
Sasa umeona hicho ni kitu kidogo, of course unaweza kuja kukikava hata kama ni tajiri, lakini ile kiubinadamu jirani mpaka anaona hiki anaona haiko sawa.
Ajikuta
Huyu jirani hata kama aliangalia hivyo unaweza ukamuhisi au mbea alijua nini, lakini angalia kwenye engo nzuri ya kwamba aliona ni kitu cha wewe kupata msaada.
Yeah. Sasa Vido yani hapo umemshauri muhusika. Wanaoishi naye sasa wape ushauri wao, wanatakiwa kufanyaje? Wana mtu ambaye ndio yuko hivyo.
Of course ni changamoto. Na ikifika point ambapo mmeushauri uongozi wa mtaa kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu na mkatafuta wahusika wakaongea naye, bado ikawa ngumu kwake, basi kiuhalisia mtu kama huyo pia huwa anaachwa. Yaani mnamwacha, sio kama mnasema tunakuacha, msidhani mnamkomoa, basi yeye naye atakuwa na ile moyo kwamba je, hata mkiniacha mimi sikomoki. Kuna watu wanajua wakomoke kwa sababu sehemu yani ya kuwa ngumu kwenye maisha ni sehemu yao. Au ngumu wanaipenda, hawapendi soft. Kwa hiyo ikifika point cha kwanza ni msivimbe nyinyi kama majirani, msianze maneno maneno, kwa sababu pia maneno huwa yanazidi kumzidisha mtu hasira na kuona kwamba hawa wameamua hivi. Waongeeni na ule ule uongozi wa mtaa kuanzia ngazi ya balozi, mwenyekiti na wengine ambao wao kwa busara zao wanaweza na wenyewe wakatafuta njia nzuri ya kwenda kuongea naye. Ikishindikana kabisa, kama hamna sheria ama ulazima wa kumlazimisha afanye hivyo vitu, aidha labda kuna faini au adhabu, basi mnamwacha kama ambavyo ilivyo. Kwa sababu nimekutolea mifano ya baadhi ya vitu, mtu anaweza kusema mimi siwajibiki kwenye issue ya barabara, ni issue ya serikali. Hii barabara inatambulika kisi ndio. Mbunge ambaye tulimchagua aliahidi miongoni mwa barabara watatengeneza akiwa na diwani ni hii. Sasa inakuwaje leo hii mniambie mimi nichange fedha tulete Luchonge, wao wanafanya kazi gani? Kwa mtu kama unamwona ana hoja, sio kwa sababu nyie ni wengi mmependa iwe hivi, yeye hamtaki kumsikiliza. What if nyie kama mmepewa hela na huyo mbunge labda bana, au huyo mbunge ndo mawazo yake, nyinyi mtengeneze kwanza wakati mnaendelea kusubiri. Kwa kuna namna nyingine watu wengine wana hoja, lakini mkiwafuata kwa njia nzuri au mkiwatumia watu ambao wana uelewa mzuri zaidi, maybe wanaweza wakasaidia kulainisha hilo jambo. Ikishindikana ndo mnamwacha, au mzuii kutumia chochote. Unajua kuna muda mwingine ukiachwa pia kwenye baadhi ya vitu unasikia aibu. Mfano hujachangia chakula
Ila hiyo ngumu sasa. Kwa mtu wa daraja hilo hawezi kuona aibu Vido.
Hakuna aibu hapo.
Yani mtu wa hivyo anategemea aone aibu.
Eti ajisikia aibu.
Yani hiyo sahau hiyo.
yani hujachangia chakula, wanapika siku ya kwanza unakula, siku ya pili unakula.
Ya tatu, yaani unakula uone noma.
Wapo Vido watu hao, yani fresh tu.
Wako. Hamna tena, ikifika time wanakuja kuulizia kabisa.
Leo vipi hakijaiva?
Bwana vipi leo?
Leo hamjarekebisha hapa.
Of course ni trick, najua watu wa hivyo wapo. Wapo sana, ila wao na wenyewe wajitafakari kwamba kuna baadhi ya vitu wakihisi wanaviweza, kuna namna nyingine. Alafu pia Mungu wa ajabu sana. Kuna namna anaweza kukuonesha kwamba pamoja una hela, una cheo, una kila kitu, ila kuna kitu unakahitaji pia kwa watu.
Yeah. Yes.
Na ndio hicho ambacho kinaweza kuapply siku ambayo hutegemei.
Kabisa.
Nilimtolea mfano, nitatolea mfano story moja iko sasa hivi hapo YouTube ukiingia, ya kijana ambaye alipita, tuliwahi kumsaidia hapa kwenye interview baada ya kukutana naye Dodoma miaka 5 nyuma akiwa anauza karanga. Alikuwa anauza karanga pamoja na ukwaju. Nilivyomuuliza akasema issue ni ada. Tukamsaidia. Last week nilivyougua nimeenda hospitalini. Nimeingia pasipo mimi kujua katika ile hospitali. Of course nilikuwa najua anafanya kazi pale, lakini sikuwa nimejua kama siku hiyo atakuwepo au atakuwepo, sikumwambia.
Yeah.
Nimeingia maabara. Yeye ndo alinitoa damu. Yeye ndo alinifanyia vipimo.
Bwana.
Tena kwa furaha ananiambia, brother, yani siwezi kukusahau. Ananitoa damu, anafurahi, anachangamka, ananihudumia kwa sababu anakumbuka miaka 5 nyuma Mike ya AyoTV ilimhoji kupitia mimi, akapewa ada na akasoma, na leo hii ameajiriwa kwenye maabara, na mtu ambaye anamhudumia kumuokoa uhai wake ni huyu hapa ambaye aliwahi kumfanyia miaka 5 nyuma.
Okay.
You see?
Alimhoji. Bwana.
Kwa unaona kuna vitu kwenye maisha unahitaji watu kwa sababu vinajirudia.
Yeah.
Huenda sawa ningepata matibabu, lakini kitendo cha kukutana na mtu ambaye ulimwezesha kutimiza ndoto yake inakuwa na wewe msaada kwako wewe pia ambaye umeugua siku hiyo.
Yeah.
Kabisa. Na kwa tamaduni zetu sisi hilo la kuhitaji watu huwezi kulikwepa kabisa. Kwa tamaduni zetu za namna tunavyoishi kindugu, na tulio wengi sasa hivi hatuishi katika yale maeneo ambayo ndio asili yetu tumezaliwa. Kwa mfano, umetoka Arusha unakuja kufanya maisha Dar es Salaam. Maana yake ndugu zako wa damu ni wachache Dar es Salaam. Wale wanaokuzunguka unategemea ndio wa play part ya ndugu zako katika baadhi ya mambo pale unapokuwa na baadhi ya changamoto. Kwa hiyo tulio wengi, mfumo wetu wa maisha, sipo tulipozaliwa ndipo ambapo tunafanya maisha mpaka leo. Kwa hiyo kwa namna yoyote unapotoka ukaenda kwenye jamii nyingine, umezaliwa Dar es Salaam umeenda kufanya maisha Dodoma, umezaliwa Morogoro sasa hivi uko Dar es Salaam, lazima utengeneze mazingira bora sana na watu wanaokuzunguka ili mradi uweze pale ambapo wewe unawahitaji kwa lazima katika mambo yako waweze kuwa msaada kwako. Huwezi peke yako kwenye hii dunia, tusidanganyane.
Ni kweli. Na kusaidia wengine si kupunguza ulichonacho Ni kuongeza thamani ya ulichonacho.
Kabisa.